Bila kupoteza muda, turudi kwake msomaji wetu Sheikh Suleiman ili aweze kuendelea kwa kile ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuandika katika mada ya sita.
Asante mtangazaji. Anasema ama mfano mwingine, kiwanda cha ajabu kinachoshona maelfu ya mia za nguo kutokana na malighafi za kawaida, bila shaka inamtambulisha mtengenezaji na fundi. Aina hiyo hiyo kwa kiwango chochote ni kikubwa na kikamilifu zaidi kuliko kiwanda cha kibinadamu. Mashine hii yenye usafiri inajulikana kama tufe la dunia, pamoja na maelfu ya vichwa, na ndani ya kila kimoja kuna mamia ya maelfu ya viwanda. Anajionyesha na kujitambulisha kwa kipimo cha sayansi ya uhandisi unaosoma mtengenezaji wake na mmiliki. Na mathalan ghala store au duka lililokusanywa pamoja na kuhifadhiwa katika mtindo wa mpangilio na mfuatano kwa aina 1001 za ruzuku, pasi na shaka linamtambulisha mmiliki na msimamizi wa ruzuku na vyakula wa kustajabisha. Pia ni hivyo hivyo kwa kiwango chochote kubwa na kamilifu zaidi kuliko store au kiwanda. Ghala hili la chakula la mwingi wa rehma linalojulikana kama tufe la dunia, meli hii ya kiungu, ghala hili na duka lenye bidhaa, vifaa na chakula kilichohifadhiwa, ambalo kwa mwaka mmoja husafiri kwa kawaida katika njia ya miaka 24,000 na inabeba makundi ya viumbe wenye kuhitaji vyakula tofauti na kupitia katika safari yake na kuyajaza majira ya kuchipua majani kwa maelfu ya ruzuku mbalimbali. Kama gari kubwa linawaletea wanyama hai na walemavu ambao chakula chao kilichoshamalizika katika majira ya baridi kwa kipimo cha sayansi ya uchumi mnayosoma. Ghala la dunia linajitambulisha na kumfanya meneja wake, mratibu na mmiliki apendwe. Na kwa mfano, hebu tufikirie jeshi kubwa la mataifa 400,000, na kila taifa linahitaji chakula tofauti, linatumia silaha tofauti, linavaa sare tofauti, hufanya kwata tofauti na hutumwa majukumu yake kwa aina tofauti. Kama jeshi hili na kambi hii itakuwa na kamanda mtenda muujiza ambaye yeye peke yake anayapa mataifa hayo tofauti vyakula vyao tofauti, silaha zao tofauti, sare zao tofauti na vifaa, bila ya kusahau au kuchanganya yeyote katika wao. Basi kwa hakika jeshi na kambi litamuonesha kamanda na kumfanya apendwe mno.
Asante sana msomaji wetu Sheikh Suleiman, na tumeona bado mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi anaendelea kuelezea kwa kile ambacho wanafunzi waliweza kumuuliza juu ya kuweza kumjua Mola wao katika masomo ambayo wanafundishwa shuleni, lakini hataji Mungu direct au moja kwa moja, na bado anaendelea kutolea mifano na akaweza kutolea mifano ya mathalan ghala, store au duka lilokusanya pamoja na kuhifadhiwa katika mitindo wa mpangilio na mifano mingine mingi. Sheikh Hashim, hapa tunamjuaje Mungu katika mifano hii ambayo ameweza kuitoa Sheikh Said Nursi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sheikh Said Nursi amejaribu kutuonesha kujidhihirisha kwa Mwenyezi Mungu katika nyanja tofauti tofauti za elimu, ambapo mchambuzi alitangulia amechambua kuhusu nyanja ya famasia, lakini katika vifungu vinavyofuata Sheikh Said Nursi ameelezea kuhusu kujidhihirisha kwa Mwenyezi Mungu katika nyanja. Kwa mfano, kuna mfano mwingine ambao ameutoa kuhusu kiwanda cha ajabu kinachoshona maelfu ya aina za nguo kutokana na malighafi za kawaida. Bila ya shaka inamtambulisha mtengenezaji na ufundi. Aina hiyo hiyo kwa kiwango chochote ni kikubwa na kikamilifu zaidi kuliko kiwanda cha kibinadamu. Mashine hii yenye kusafiri inajulikana kama tufe la dunia. Unajua kuna mifumo mingi katika uso wa dunia. Kwanza ukianza na mfumo wa dunia kama dunia yenyewe, kwamba yenyewe kwanza ina mifumo ambayo inakuwa ina inajiendesha. Kwa mfano mfumo wa jua au namna ambavyo dunia inajizungusha katika mihimili yake, kwamba inazunguka jua na wakati huo inajizungusha yenyewe katika muhimili wake, ambapo tunapata matokeo yake ya usiku na mchana, na tunapata vipindi pia vya majira mbalimbali kutokana na huo uzungukaji tu wa dunia katika aidha muhimili wake au katika uzungukaji mzima wa jua. Na katika vitu vya namna hiyo, ina maana dunia kama dunia yenyewe ni kiwanda ambayo ina mifumo mingi ambayo inatoa matokeo fulani. Sasa basi tunajua kabisa katika uwezo wa kibinadamu hatuna uwezo wa kutambua kwamba ni namna gani dunia inajizungusha yenyewe katika muhimili wake na namna gani dunia inazunguka jua na vipindi mifumo mingine mingi tu ya ulimwengu. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu anajidhihirisha kwamba kuna mtengenezaji na ndio mmiliki wa mifumo yote na mtengenezaji wa ulimwengu. Na mathalan ameelezea pia kuhusu ulimwengu ameufananisha kama ghala, store au duka lilokusanywa pamoja na kuhifadhiwa katika mtindo na mpangilio. Tunajua uso wa dunia ni mzuri na vitu vingi vinapatikana katika uso huu wa dunia. Tunataka vyakula, basi tutapata hapa hapa ulimwenguni. Katika uso wa dunia tunataka maji, tutayapata hapa hapa. Tunataka hewa, tutayapata hapa hapa. Tunataka mazao, tutayapata hapa hapa. Tunataka nyama, tutazipata hapa hapa. Kwa hiyo kwa maana kwamba dunia ni kama vile store, ni kama vile ghala na ni kama vile duka ambalo limekusanya vitu vyote hivyo ambavyo ili kupata kitu utakipata katika uso huu wa dunia. Sasa basi wale ambao wanasoma mambo ya uzalishaji, mambo ya uhifadhi, watu ambao wanasoma katika nyanja za namna hiyo ambazo zinahusiana na mambo ya kiuchumi, wanaweza kumtambua Mwenyezi Mungu, wanaweza wakaona kujidhihirisha kwa Mwenyezi Mungu katika nyanja ambao wao wanapitia. Lakini vile vile tunajua katika uso wa dunia kuna viumbe vingi. Kuna viumbe vya ardhini, kuna viumbe vya majini, kuna viumbe vinavyotambaa, viumbe vinavyopaa, viumbe vinavyotembea, na kila kiumbe kina mahitaji yake ya aina tofauti kabisa. Na mfano huu Sheikh Said Nursi ameufananisha na kana kwamba ni jeshi ambapo kuna vitengo mbalimbali katika jeshi hilo, na kila kitengo kina mahitaji yake ya tofauti. Chakula ambacho anakula samaki ni tofauti na chakula ambacho anakula paka. Chakula ambacho anakula mdudu ni tofauti na chakula ambacho anakula binadamu. Hali ya hewa ambayo anahitaji kiumbe hiki ni tofauti na hali ya hewa ambayo kinahitaji kiumbe hiki. Kuna samaki ambao wanaishi katika maji ya chumvi na samaki ambao wanaishi katika maji baridi. Lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea katika kutoa mazingira, kutoa chakula na kutoa chochote ambacho kinakuwa kinaendesha maisha ya hivi viumbe vyake vyote, pamoja na kuwa na wingi wa namna hiyo, pamoja na kuwa kwamba vina mahitaji tofauti. Ni kana kwamba ni kamanda, Mwenyezi Mungu ni kamanda ambaye analijua jeshi lake na anajua kila kitengo kina mahitaji gani, na bado akaweza kukidhi mahitaji ya kila kitengo katika njia ambayo ni nzuri bila kukosea. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo jeshini watafahamu vizuri sana kwamba hakuna kamanda mzuri kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia katika nyanja hii amejidhihirisha vizuri.